Yaani kumekuwa na tendency, kumekuwa na kawaida hii. Kwa mfano kama mimi hapa nimeshasimama, nafikiri kwa mwaka huu ni mara ya kwanza, sijui ni mara ya kwanza. Hongera kwanza kwa mwaka mpya. Hongera kufika mwaka mpya. Ni hivi, hapa madhabahuni, hata kama akisimama mtoto mdogo wa miaka 5, 3, akasema nina neno la kusema, maadamu anasema neno la Mungu, ninaomba usilipuuze. Tuko pamoja? Yaani neno la Mungu kwako kamwe usilipuuze. Wangapi tuna Biblia? Asante. Sasa ninaomba fungua na mimi Zaburi ya 33. Ni maneno yanafahamika sana. Ninaomba nisome mistari mitatu tofauti kwenye hii sura ya Zaburi. Naomba nisome mstari wa 6. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa neno la Bwana mbingu na nchi zilifanyika. Tunapojifunza neno la Mungu hapa, kuna aina fulani ya upuuziaji ambao adui anauleta kwa mtu, na tafsiri ambayo adui ataileta kwako ni hii, kwamba neno hili nimelisikia sana, ama neno hili halinihusu, ama neno hili ni kwa ajili ya mtu fulani, au neno hili huyu anajisemea kwa mazoea. Yaani adui anachotaka ulizoee, ulipuuze. Alafu lile neno likishaona mahali inapokwenda halikubaliki, halifanyi kazi. Lakini maandiko tumesoma hapa, mstari mmoja nimesoma, kwa neno la Mungu mbingu na nchi zilifanyika na jeshi lake, yani na vitu vyote kwa neno. Ninaomba hili jambo ulizingatie. Ninaomba ulizingatie. Kuna maneno mengine ya maana kabisa ambayo unaweza ukaambiwa na mtu barabarani, likatoka tu neno pap, lakini neno hilo Mungu anataka likusaidie wewe, likusaidie. Inaweza ukaambiwa kitu na mtu alafu ukasikia kukikataa, ondoka, umezuiwa. Kuna watu huwa wanajibizana na watu wengine barabarani ambao lengo lao ni kuiteka akili yako, kuibadilisha ili akuhujumu. Usipokuwa makini unaondoka. Anakuhujumu, anaweza kufanya hila zote ukaibiwa maneno. Lakini kuna mtu barabarani, barabarani kabisa, au hata hapa. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Hapa kanisani hapa huwa kuna wakati mwingine wana mbingu zinafanya ziara, yani mbingu inaleta watu kama alivyosema baba. Watu kabisa wanakuja sema nimekuja kutembea, natoka sehemu fulani. Hatoki sehemu hiyo, anatoka mbinguni kabisa, amekuja hapa. Anakuja tu kuangalia mioyo ya watu ikoje. Wanakuja mpaka hapa. Wangapi wanamfahamu mchungaji Peter Dennis wa Morogoro? Wachache. Mchungaji Peter amewahi kutembelewa na malaika live Kanisani, live kanisani. Amekuja yule malaika, mchungaji ameanza kuhubiri. Amemaliza kuhubiri, yule mtu amekaa pale nyuma. Kwenda pale baada ya ibada akasema, mtu wa Mungu, umekuja ibada imekwisha tu, hatujakupa muda wa kusalimiana. Naomba tusalimiane. Wakasalimiana. Watu wengine wote wametoka. Ndio watu tulivyo wengi. Amekaa pale, yule mtu akamwambia hivi, mimi ni ndugu yako, nimeokoka, nimekuja kukutia moyo. Akashtuka sasa, nimekuja mimi ndugu yako. Alikuwa na sura fulani ya upole pole hivi. Wamekaa wanaongea hapo, akasema lakini nimekuja pia na zawadi yako. Akafungua mkoba wake. Habari hii ni ya kweli na ameanza kuiandika kwenye kitabu. Anasema yule malaika akamwambia, nimekuja kukutia moyo. Hajui kama ni malaika. Naomba nikupe zawadi. Akatoa bahasha. Mchungaji kufungua, pesa za kutosha. Pesa hizi za Tanzania za kutosha. Ukiniambia malaika aliiba, hiyo ni juu yako. Lakini akampa ile bahasha. Akasema hii hapa, niseme mfano, mpelekee labda kampe mchungaji Laizer na hii kampe mchungaji fulani. Kataja wachungaji hao. Na anasema mchungaji, wakati amekuja yule malaika alikuwa na hali ngumu. Sasa alikuja kujua ni malaika walipoanza kusindikizana hivi. Wametoka wanaongea hivi hivi, akaa kama amemwacha hatua moja nyuma, kugeuka hakuna mtu, peupe kama pale hakuna mtu. Akashika kichwa akasema ha! Kumbe wakati mwingine wanaposema mtu anaweza kupishana na gari ya mshahara huwa ni hivi. Kuna wakati mwingine anaweza kaja mtu hapo mwenye sura ya pendo akasimama akahubiri, kumbe ni mwingine, nyinyi mmemzoea tu, ah, huyu naye na ujumbe wake hivi. Wakati mwingine tuwe na akili ya ziada ya kukariri na kuyashika mambo na kuyafanyia kazi. Sasa neno la Mungu linapokuja kwako, hata kama lilisoma asubuhi, ilikuwa ni utangulizi, lakini kinachokuja hapa ndicho kinachotakiwa kiungane na kile ulichokisoma kikufanyie mabadiliko. Sema amen. Tumesoma andiko hilo, sema mbingu na nchi zilifanyika kwa neno. Kwa neno. Ukisoma mstari kwenye hii Zaburi, ukisoma mstari wa 4 linasema hivi: kwa kuwa neno la Bwana lina adili na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Unajua adili, integrity, maana yake ni hivi. Nilishawahi kuambia hapa, neno la Mungu ni kiumbe, ni kitu kinachoishi. Sema neno la Mungu ni kiumbe mwadilifu, na kazi ambayo neno limetumwa linafanya kwa uadilifu mkubwa. Kwa hiyo Mungu anapoleta neno kwako, kwangu, kwamba huenda sijajua theme Mungu alimpa neno gani la kutembea nalo mwaka huu baba, sijui aliwapa neno gani. Naam, mwaka wa kuinuliwa na Bwana, wa kupanuliwa. Unajua neno hilo limekuja kwetu mwaka mpya. Ndugu zangu, neno hilo kama ukalipersonalize, yani ukalibinafsisha likawa la kwako, ukaling'ang'ana kama alivyosema liwalo na liwe, Mungu wa kuinua, naomba kuinuliwa na wewe. Nitainukaje? Nitainuka unavyoniinua wewe. Itakuwaje? Itakuwa utakavyoniinua. Saa ngapi? Saa yako Mungu. Wapi? Pale uliponiweka. Haijalishi ni kwenye mawe, ni pakame, namna gani, Mungu ni Mungu wa kuinua. Tuko pamoja? Alafu niwaambie kitu jamani, udogo ni mbaya. Kuwa mtu mdogo ni kubaya. Yaani kuwa mtu ambaye hata mtaa haukuelewi ni kubaya.
Nakwambia kweli. Yaani kwamba wewe hata utokee mahali hakuna anayesema jamani kuna mtu anakuja hapa, ni kubaya. Lakini Mungu akikuinua, kila mtu atataka uwe rafiki yake. Kuna watu watakuja mpaka wakatake tu wafute tu vumbi kwenye kiatu chako, kwa sababu Bwana amekuinua. Tuko pamoja? Na Mungu anavyoinua, hainui kwa mifumo ya kwetu, ana mifumo na kanuni zake. Sasa kama utatilia maneno andiko hilo la mwanzo tulilopewa tarehe 1, na Mungu ni mwadilifu kwa maneno yake, unajihujumu mwenyewe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unajihujumu mwenyewe. Huwa nawaambia, wakati juzi niliitwa na mmoja wa makatibu wakuu wa mambo fulani, akasema kama hutakuwa umeondoka mpaka Jumatatu naomba tuonane. Unajua, unafika mahali alafu unaona Mungu anakuheshimisha. Unafika mahali unapewa gari, gari ina nyota inakurudisha kwako. Ndipo unapojua Mungu anafanya vitu vingine kwa namna yake. Unashuka mahali mpaka watu wote wanakushangaa, wanakuangalia mara mbili mbili, alafu unakuwa gumzo. Hivi ni nani yule? Hivi je, mnamfahamu vizuri yule? Mnamfikiri ni Pendo yule wa kawaida? Ni hapa. Wanakupa majina ambayo hata hayapo, kwa sababu Mungu amekuweka mahali fulani. Sasa hilo andiko la kusimamia mwaka huu sio la kulinyamazia, sio la kulinyamazia. Unamwambia Mungu, kwenye kategori hizi hapa nataka kuinuka, nataka kupanuka, nataka kuongezeka. Yaani unaziweka wazi. Wewe Mungu ni mwadilifu. Kwenye kazi zangu binafsi nifanye mlango. Kwenye kazi za ofisi yangu nipe kibali. Watoto wangu shuleni wainuke. Bila kuwa na ardhi mimi ni masikini, unipe ardhi. Nitaipataje? Utanipa, maana ni ya kwako. Nimetembea kwa miguu sana, yatosha. Mungu, nianze hata na pikipiki tu. Japo pikipiki ikinyesha mvua nitanyeshewa, nianze na hiyo. Mungu anaweza. Mnanisikia? Usilipuuze, never ever ignore. Usilione jepesi, usilione la kawaida, usilione kila siku unalisikia. Nikwambie hivi, neno la Mungu ni jipya kila siku na linakuja na vitu vyake. Jamani, si tunakula ubwabwa kila siku? Ulishawahi kukuta ubwabwa mwingine unakuwa na rangi ya chuma, alafu si ule ule una rangi hii nyeupe tu hii? Au ulishawahi kusikia ni mawe yanageuka? Si wali ule ule, lakini si tunakula ugali ni ule tunakula. Tofautisha ugali na hiyo ni kwamba maneno ya Mungu kila anapokuja yamebeba kitu kingine cha kukutoa hapa kukupeleka mahali kwingine. Na nimewahi sema hivi, usije ibadani kwa mazoea kwamba wacha nifike, nisipofika shemasi ataniuliza, mzee wa mtaa wangu ataniuliza, mchungaji atanipigia simu. Njoo kanisani, mwambie Mungu, ninaitika mwaliko kwako, kuna mambo ya mimi kuyajua, kuna kutiwa nguvu, kuna kusonga mbele na kwenda kupokea, na utakachoniambia sitakipuuza, sitakifanya chepesi, nitakitendea kazi. Usije bila agenda, bila mpango, bila kusudi, msukumo, bila njaa, bila shaka, usije. Hivi juzi nilikuwa nafanya mzaha sio mbaya na mtu mmoja, tukasikia washangiliaji wa mpira wanaposhangilia, nikasema hivi kanisani huwa tunashangilia namna hiyo? Yaani goli likitaka kuja tu utasikia kelele mpaka wanaacha viti. Lakini kanisani, yaani watu wana bidii, wana nidhamu, wametulia. Hatumpigie simu bodaboda, mwambie niko busy, hata simu apokee, anaangalia mpira. Wewe ukipigiwa simu hapo toka nje, kana kwamba unaongea na mhasibu wa kampuni fulani au mbunge, kumbe uko kwa Mungu.
Vitu hivi vimeshusha hata viwango vyetu vya kupokea vitu kwa Mungu, kwa sababu tumemwona Mungu ni mdogo sana. Wale watu, kulikuwa na mtu mmoja, mimi na shida na gari yake, yuko kwenye mpira, na kwambia alisikiliza simu yangu hakuipokea, mwishoni anapokea, asema samahani mchungaji, nilikuwa kwenye mpira. Yaani nikasema ibada hizo zina washirika waaminifu. Hey. Wako makini, wanajua muda na hawachelewi. Lakini angalia tunavyopuuza muda wetu wa maombi wa asubuhi. Angalia sasa hivi enzyme tumboni zinavyopiga kelele, uliacha pilau yako kwenye friji pale. Angalia zinavyoongea sasa hivi, huyu mhubiri naye amalize haraka mimi niondoke. Ona, lakini mtu akiwa kwenye mpira, ndugu yangu, ana mute simu, macho yako kwenye kioo pale, kana kwamba wanapata hela na hawapati chochote. Wengine utakuta wana beti, sijui beti ndio beti, sijui beti za wamekaa hapo watu na ndevu zao. Nikasema hivi hawana akili, zote zimekuwa matope tu kweli kukaa humu. Ninaomba lielewe neno linapokuja kwako, limebeba kitu na linakupeleka mahali. Tuko pamoja? Naomba tusome hii Zaburi ya 33 mstari mwingine. Angalia ule mstari wa 9. Wa 9 unasema hivi: maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Unajua Daudi baada ya kufanya ibada ya kuabudu ndipo ufunuo huu unakuja, anaanza kuandika. Na Daudi ni nabii wa pekee ambaye aliandika mpaka maombi ya kilio cha Bwana Yesu. Katika Zaburi anasema, ile Zaburi ya ngapi? Zaburi ya ngapi? Zaburi ya ngapi? Yaani hii Zaburi nayo hamuijui? Naam? Wewe baba unanionea, ngoja nimekuwa nataka huko. Hebu mtu mmoja huko anisomee Zaburi ya 22. Aha, una mic wewe hapa. Sikiliza.
Zaburi ya 22 inasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Aha, hapo tu. Hapo tu uketi, mtu wa Mungu. Daudi alikuwa ni mtu anayejua kuabudu na kusifu kuliko tunavyofikiri. Ni katika kusifu na kuabudu akapata ufunuo huo. Na ni Daudi anayesema Bwana hataacha mwili wako uone uharibifu. Yaani Bwana Yesu hutaoza kaburini, atakutoa mapema. Hapa anasoma Mathayo ngapi? 25, 26. Eloi, Eloi lama sabakitani. Daudi anaimba. Hapa anasema hivi, Mungu huyu aliamuru vitu vikasimama, alisema vikaja. Tumeambiwa mwaka wa kuinuka, kupanuka, kuenea kote. Maeneo gani ambayo unayalilia sana? Hapa tulipo hapa, tulipo wengi hapa, tulipo hapa, tuko wadogo sana. Inawezekana labda ni watu watatu, wanne, watano au 10 ambao tumepanga nyumba nzima, lakini tulio wengi ni chumba hiki na kina joto, hata AC hamna. Lakini andiko limekuja na limeamriwa lije kwamba Mungu ni mwaka wa kupanuka, kuinuka. Umenyamaza tu. Mwambie Mungu, naliamini neno lako. Kwa mfano unasoma Zaburi ya 44, naomba nisomee 44 mstari wa kwanza hadi wa 3. Unaingia kwenye hilo andiko. Mstari wa kwanza hadi, naomba usome taratibu, watu tusikilizane hapa.
Mstari wa kwanza mpaka
wa 3.
E Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao. Wewe uliwatesa watu wa nchi, ukawaeneza wao. Maana si kwa upanga wao walivyomiliki nchi, wala si kwa mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako, na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia.
Naomba urudie huo mstari tena.
Mstari wa 3, maana si kwa upanga wao
Si kwa nguvu wala upanga wao,
walivyoimiliki nchi, wala si kwa mkono wao uliowaokoa,
walivyopata mali, yani wala sio nguvu zao.
bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako, na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia.
Mkono wa Bwana. Naam, naam, uwepo wake Bwana. Naona yani anasema Daudi hapa, watu waliinuliwa, walitajirika, lakini si kwa elimu yao. Walishinda mambo si kwa nguvu zao. Walipata maendeleo, lakini si kwa ujanja, bali mkono wa Bwana na nuru za uso, yani uwepo wa Mungu kwenye maisha yao ulifanya maajabu. Ndio yale anasema, ulisema ikawa. Tumesikia habari zako kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia. Unashika hayo maandiko, alafu unaenda na ushahidi mwingine kwamba miaka 40 jangwani uliwalisha kila siku asubuhi na jioni, uliwavika. Hawakuwa na shamba, hawakuwa na hospitali, hawakuwa na kiwanda cha nguo, lakini walikwenda na nguo na viatu bila kuchaka. Kiatu kinakuwa, mtu anakuwa, mtu anakuwa, nguo inakuwa. Mwambie Mungu, nimesikia habari hizi na naziamini na hujabadilika, na mimi nataka kwa namna yako. Nimewahi kuambia mtu mmoja alinunuliwa nyumba enzi zile za Magufuli na bosi wake kwa kuomba hapa hapa Dar es Salaam, wakati nyumba za serikali zinauzwa. Kijana dereva aliyekuwa anajua kusema maneno kwenye gari anavyomwendesha bosi wake. Kuna watu wengine hapa hatujui kuongea tukiwa na watu wakubwa. Tamka maneno, omba, sema maneno mazuri. Muombee bosi wako, usiombe maombi mabaya. Bosi wangu mbaya nini? Omba mema. Huyu bosi mbinafsi, omba mema. Kuna mtu mmoja aliingiliwa na majambazi, mwanamke. Kitabu hicho kitaka nitakuletea. Alitoka ibadani, nyumba yake ilikuwa na vitu vingi. Wakataka akifika wamvamie, wakapata upenyo, wakaingia ili aonyeshe hela ziko wapi. Ameingia ndani kutoka ibadani, akaenda jikoni, wakapika, akala, wakaingia kwenye maombi. Wale watu wamejificha humo ndani. Yule mtu akasema, Mungu, ninakushukuru wewe ulindaye watu, umekuwa mwema mchana na usiku umeingia, tunakubariki Mungu. Baba, kuna watu hawajui watakula nini, wataishije, na kuna wengine kazi zingine wameshindwa, wameingia kwenye kazi ambazo sio halali na wanawindwa na hata na serikali. Uwabariki kwa kuwapa kazi halali za kufanya. Majambazi wanasikiza humo ndani, uwape kujua cha kufanya. Tunawabariki hao watu wasiende na hiyo kazi. Wale watu wakatoka kwenye makabati, nakwambia kweli, wakatoka kwenye makabati, wakatoka na bunduki zao, wakasema, mama, kuanzia leo tunaokoka, na ungeombea vibaya maisha yetu tulikuwa tunakuua wewe. Maombi mazuri, maneno mazuri yakaponya, na wale watu mpaka leo wakabadilika. Sasa watu wengine tumejaa kuomba mabaya tu. Mungu, yule mtu tena sio dini yangu, muondoe kabisa. Usiombe hivyo. Biblia inasema katika Mhubiri, usimseme vibaya mkuu wako. Hujasoma hilo andiko? Msemee mema. Ukisema mema yatakwenda, yatakurudia wewe. Tuko pamoja. Sasa Daudi anasema tumesikia habari ya matendo yako makuu.
Naomba unitendee. Wale watu walistawi. Biblia inasema waliwanda, walikuta nyumba, walikuta miti ya matunda, visima vya maji ambavyo hawakuvichimba, wakavirithi. Bado Mungu yule yule anaweza. Mnanisikia watu wa Mungu ninyi? Naomba usilipuuze neno la Mungu. Linapokuja kwako lichukue, lipokee, sema hili ni la kwangu. Hili ni la kwangu. Biashara yangu nimeuza labda kwa wiki milioni 1, nataka niuze kwa wiki milioni 10, milioni 20 au kwa siku. Na rafiki yangu yuko Kariakoo, huwa naenda kwake mara nyingi, ananiita kwa chakula, wakati njoo mchungaji mchana twende kula. Nafika pale nasaidia kazi dukani kwake pale, namsaidia kazi, kama kuna mizigo naifunga, anauza vitu vya jumla, nafunga. Nimekaa pale siku moja, akauza karibu kama milioni 50. Niko hapo hapo na ni muda tu, ilikuwa kama saa 8 hivi. Mara wanakuja watu wanabadilisha hela. Wanakuja watu na dola 20,000, 50,000, dola 20,000, unajua ni shilingi ngapi? Anawabadilisha hapa, anaagiza mzigo pale kwa pale. Nasaidia zile kazi, nasaidia zile kazi pale. Tunaenda kula, anasema mchungaji, hii nauli sio shilingi 10,000, sio shilingi 40,000, nauli. Mpaka wakati mwingine kabisa naona aibu kwenda kwake. Sikutanii. Naona kama ninakuwa vile omba omba fulani, lakini sio. Mchungaji umeshaondoka? Hapana, nipo. Uko wapi? Nipo. Naenda. Mnaenda kula, alafu ukienda unaagiza chakula unachokitaka, unamaliza kula alafu na tip. Hii 50, laki. Na nikisema naondoka kama kesho naondoka, njoo tuagane. Unasikia ta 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 nyekundu hizo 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 hizo. Alafu wakati umesema Mungu hizo, unakuta hiyo 200,000, hiyo nauli mchungaji. Mpaka unasha watu. Lakini hao watu ukienda usifike mahali umekaa. Kuna watu wengine anakuta watu wanafanya kazi, anawaangalia tu, alafu baadaye anasema naomba kitu fulani. Unaona wenzako wanafanya kazi hapa. Wanasema hivi, utamu wa ngoma ufanye nini? Ehe, hata mchezo hawajui. Ingia fanye kazi. Mimi niwaambie, huwa nakuja Dar es Salaam hii, nakujaga Dar es Salaam hii. Nimepakia mzigo semi. Niulize baadaye mzigo gani? Mizigo halali. Semi. Nashusha pale Kurasini uhasibu. Nashusha pale, alafu wakiniletea uzembe naweka begani mwenyewe, naweka hapo. Naweka chini hapo. Alafu utakuta zimejaa toyo, zimejaa toyo na pickup. Wanapakia, wanapakia, wanapakia. Siku hizi mbili, hela yangu hapa, narudi kuandaa mzigo mwingine. Na bado ninaandika vitabu, bado ninahubiri. Hujazuiwa kufanya vitu vitatu vinne. Mungu anafanya mambo yote kwa wakati mmoja. Lakini kuna watu wengine neno tu la kuinuka, kujisemea mwenyewe kuinuka hataki. Hutainuka kama hutaki kusema. Kama huamini unachoambiwa, hutainuka. Naomba tuende jambo la pili, na mimi nataka nimalize sasa hivi. Hivi nimeongea dakika ngapi hilo jambo? Mbona? Ninaomba usilipuuze neno. Unapoambiwa jambo hapa, lifanyie kazi. Tumesoma hilo andiko Zaburi 44. Ishike hiyo Zaburi, mwambie Mungu, sijui ulivyofanya hawa watu kumiliki nchi, lakini ukweli walimiliki nchi. Walimilikije? Mkono wako, na mkono wako ungalipo. Nataka mkono wako kazini. Utashangaa. Utashangaa. Mimi nimewaambia hapa, nilienda, labda nitoboe tu siri. Nilienda siku moja Kigamboni. Nikaona yule Mpemba anayetengeneza juisi hapa Kigamboni. Mnamfahamu wengi, sio? Wengi mnamfahamu. Mashine yake ni kubwa kidogo, ni zile mashine zilikuwa za kukamua mkonge. Zile kubwa. Anaweka miwa karibu 8, mirefu yote, inatoka juisi kule kama bomba ya miwa. Mimi nikamwambia, mimi naweza kukuletea semi ya miwa, utanunua kwa shilingi ngapi? Akasema A B C D. Akasema aha. Nikaenda nikaandaa mzigo wa kwanza nikamletea. Wa pili nikamwambia naomba unipe advance, akatuma milioni chu, hiyo imeingia. Nikapakia mzigo nikapeleka. Mpaka na hivi naondoka, nimekuja hapa wiki nzima nimekaa hapa, nilikuwa na hariri vitabu vyangu viwili. Na kimoja baba nitakuja kiwe kwa wakifu hapa hapa. Kile somo nilifundisha Nikamwambia, nikapeleka hivi, nimepigiwa simu, kuna shamba mtu analiuza la miwa huko Gairo huko. Natoka hapa naenda nyumbani, naenda kuvaa kikazi, nakuja naangalia shamba linauzwa shilingi ngapi, likoje, tunaelewana bei, naweka vijana hapo wanakata, pakia kwenye trekta, weka barabarani, semi nasimama hapo, shilingi ngapi? Anasema 300,000, pakia mzigo, unakuja huko. Na wakati mwingine wasiji, naagiza tu wanaupokea. Wanakwambia nimetuma mizigo 300. Mzigo 300, kila mzigo shilingi 12,000, shilingi ngapi? Bidii inalipa, lakini lisikie neno. Unaona fursa nyingi, umeambiwa mwaka wa kuinuka kuenea. Mwambie nini, nainukaje? Naomba ni ili jambo tuongee kwa dakika mbili. Jambo la pili ambalo nataka uliepuke kwa nguvu zote ni kamwe usitilie shaka ahadi za Mungu. Sema ahadi za Mungu. Sema ahadi za Mungu. Kuna watu wamefika mahali, nataka niongee hili kifupi kwa sababu ya muda. Kuna watu tumefika mahali kwa sababu jambo limekuwa la muda mrefu, umeshamuona Mungu kama ni mtu sio mwaminifu. Ninaomba usitilie shaka ahadi ya Mungu. Ninaomba usitilie shaka. Mnanisikia wana wa Mungu? Ninaomba kamwe, hata kama unaona ni giza tu, ninaomba uamini nuru inakuja, asubuhi itakuja. Usiangalie umri wako kwamba imeshakuwa saa 8, saa 9, saa 10 jioni, nuru itakuja. Tuko pamoja? Yaani kama jambo unaliona ni gumu sana, ni gumu kwako, sio kwa Mungu. Unaliona ni zito sana, yani linakuchanganya, linakuchanganya wewe, halimchanganyi Mungu. Unaona liko mbali sana, ni kana kwamba sio saizi yako. Ni kweli sio saizi yako, lakini ni saizi ya Mungu kulifanya. Tuko pamoja? Amezungumza baba asema kuna mama moja ilikuwa imesemekana hawezi kupata watoto. Sasa na watoto wangapi? Si hata wewe uliwahi kusema kwamba nina mashaka. Si uliwahi kusema? Bora wewe hujawa mnafiki. Kuna wengine mnanyamaza kama watakatifu sana, kumbe ndio wewe ulisema ah. Mungu ahadi zake ni ndio. Biblia inasema hivi katika Korinto, ahadi zote zilizo katika Mungu ni ndio. Fungua na mimi wa Korinto ya pili sura ya kwanza. Nataka nisome haya maandiko machache alafu tukamshukuru Mungu. Tuachie uongozi wa kanisa ujadili mambo yetu vizuri. Andiko hili limekuja alafu limenitoka. Ninaomba hebu msomaji wangu hapo, wakati naliangalia ile andiko, naomba nisomee Warumi 4 mstari wa 17, wa 16 hadi 21.
Sura ya 4 mstari wa 10
16 hadi 21.
16 hadi 21. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo ilitoka katika imani, iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi, mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini Kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa.
Kwa kutarajia. Inatosha. Mungu akubariki, asante. Nitaka tu ukifika nyumbani na wewe usome hilo andiko. Anasema hivi, nimekuweka kuwa baba mataifa. Anaambiwa mtu ambaye ana miaka 90. Anaambiwa mtu ambaye ana miaka 100 na hana mtoto. Na Biblia inasema Ibrahimu aliamini na kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Ninaomba leo kama alivyoimba waimbaji wataimba tena, liwalo na liwe. Yaani tarajia, mwambie Mungu ninaamini naweza kumiliki ndege. Watu wanashangaa. Yaani liwalo na liwe, lakini Mungu ninaamini unaweza kufanya hata hili. Yaani hata unaona haliwezekani, mwambie Mungu naamini linawezekana. Jamani, ngoja niwaambie kituko ambacho kilikuwa kituko na kikawa kituko kikawa kituko. Kuna harusi imetokea kwetu mwaka jana, kanisa kwetu pale pale kwa mshauri mkuu. Mwanamke wa miaka 60 anaolewa. Niambie. Na ameolewa na mtu mwenye akili zake na kazi yake nzuri. Acha ile ya Mbeya pale kwetu. Yaani hilo ni dogo. Lakini hebu fikiria, mtu mmoja pale kwetu alikuwa ana matatizo ya miguu, ana elephantis. Mnajua elephantis? Ile miguu matende. Alafu ana kibiongo. Aliolewa na ana watoto wa kiume wazuri, ukiwaona hutaamini. Unajua sisi huyu Mungu tunamwona tu kama ni Mungu tu mdogo mdogo tu. Lakini Mungu huyu ndio wa haya tumesoma, Ibrahimu aliamini na kutarajia yasiyotarajiwa. Ninaomba kama kuna jambo unataka Mungu alifanye, usimtilie shaka. Tuko pamoja? Yaani ninaomba kama kuna jambo unaamini ni gumu na hulielewi, ni wewe lakini sio Mungu. Usitilie shaka hata chembe. Alafu fahamu kitu kimoja kwamba Mungu hukumbuka. Linaweza likaenda jambo kama limesahaulika, lakini Mungu huwa hasahau. Huwa hasahau. Na Mungu hachanganyikiwi, na Mungu hazimii. Yaani hapa mimi nahubiri, hapo mbele watu wanahubiriwa, kule chini kwa mandate wanahubiriwa Injili, Ubungo kule Kariakoo kote, lakini Mungu hachanganyikiwi. Yaani tunayoomba hapa yote atayafanya, wanayoomba kule yote atayafanya, wanaomlilia na kumwamini yote. Naomba ondoa mipaka. Yaani hata kama ninaongea na wewe hapa unaona yani mchungaji ni kama napoteza muda, mwambie Mungu pamoja na mashaka yangu haya bado ninakuamini. Mnakumbuka yule mtu kwenye Biblia anasema, anaulizwa, unaamini nitafanya hivi? Anasema nisaidie kutokuamini kwangu. Mnakumbuka hilo andiko? Nauliza ninyi watoto wa Laiza. Yaani akasema, yani ninaamini lakini ninaona kama sielewi, nisaidie, maana ninaamini na kutokuamini kuko ndani. Yani anaamini afa na mashaka. Sasa naomba hata kama unaona ni gumu, Mungu linamfaa na anaweza kulifanya. Yaani naomba imani yako ipande. Ipande. Uanze kujiona tofauti. Ngoja niwape kitu kimoja. Kijana wangu ambaye yuko university amenizidi imani. Kwa nini nasema hivi? Nazungumza hapa kwa ujasiri kabisa. Ngoja niwaambie. Mimi nilipingana naye. Kijana yuko university, alafu anasoma mambo ya hesabu, account, TIA, mnajua, Institute of Accounts na mambo yote ya hela. Akasema, baba, mimi nataka kuingia mkataba na watu wa maduka ya pikipiki. Nataka muda wangu nikishamaliza masomo, nikishamaliza assignment, nataka nifanye boda. Nikasema moja, hutakuwa na utulivu, hutaweza kufanya mambo mawili.
Naomba shika moja, soma. Hiyo ilikuwa ni mwaka juzi 2023. Mwaka wake wa kwanza. Akaona mimi nimemvunja moyo, akapita kwa mama yake. Mama yake akasema utatuchanganya sasa. Akafanya, akaona hawa ni zimamoto, hawa wazazi wangu hawa ni zimamoto. Wanahubiri imani lakini wenyewe hawana imani. Yaani nikwambie, akaenda kinyemela hiyo mwaka juzi 2023, akachukua pikipiki akaweka mkataba wa miezi 10 awe mmaliza, kila siku kupeleka 20,000 sijui ngapi. Amekuja kunipigia simu mwaka jana, ametuma kadi ya pikipiki. Akasema baba, pikipiki hii ni ya kwangu, nimeshamaliza na kadi ni hiyo hapa. Nikashindwa kumpongeza, ikabidi nitulie, nimepigwa. Yaani kama vile mtu unaweza ukaanguka chini. Alafu mwaka jana anaambia baba, hii pikipiki imeshanizalia pikipiki nyingine, kwa hiyo inamwajiri mtu mwingine. Unaona mambo yanavyokuwa. Na ananiambia sitaki mwaka 25 ufike mwezi wa 6, nataka niwe na bajaji, sitaki hii pikipiki. Na mimi nimemwambia unaweza. Maana amefanya mpaka ameboost imani yangu imepanda juu. Mimi nilikuwa na mashaka kwamba vitu viwili vitamchanganya. Kumbe yeye anaambia baba, unajua university sio kama high school. University mnakuwa darasani masaa 3. Muda mwingi mko nyumbani. Kwa mfano kama leo hii naingia saa 11 natoka saa 2. Sasa muda huu nifanye nini baba? Nikaona kweli hapa iko vizuri mwanangu. Nikae nyumbani tu, nitaingia kwenye mambo mengine sio. Alafu anaringa ananiambia, kwanza hata ukija nyumbani kwangu, ukiingia chumbani kwangu umeingia chumbani kwa mwanaume baba, njoo. Yaani kuko vizuri, anasema kuko vizuri. Unaona? Sasa haya mambo haya wewe huenda unaweza kuwa kama mimi, huamini kwamba inawezekana, lakini inawezekana. Yaani mwingine unafanya biashara hapa, mama lishe, niseme mama lishe, mfano mzuri mama lishe. Huamini kwamba unaweza ukawa na hotpot 40 alafu ukapata tenda ya kulisha vikao vya CCM vya wilaya nzima. Huamini. Na unalisha vikao hivyo watu 400 kila sahani shilingi 20,000. Ni shilingi ngapi? Huamini, lakini nakwambia inawezekana. Yaani lakini pika vizuri, usipike tu michuzi mtu akiweka mpaka huku. Pika vizuri, nakwambia utapata hiyo. Imani ni kama kuwa kidogo punguani kidogo hivi. Mnanisikia nyinyi? Unajua tunaongea tu vitu hapa, lakini imani ni kama unaondoa baadhi ya fuse. Hebu nikuulize swali. Kwa mfano, Musa na wana wa Israeli, ukuta huku wa maji anaviringita hivi na huku anaviringita. Mungu anaambia mpita hapa. Hivi wewe unafikiri ni rahisi? Nenda tu hapo, hapa, feri hapo. Unafikiri ni rahisi? Yaani lazima ujiondoe kwamba liwalo, si umeimba liwalo, lakini lazima tufike tunakokwenda. Sasa kama hujitoi muhanga utabaki hivyo. Naomba tusome maandiko machache alafu niache madhabahu. Naomba msomaji, naomba nisomee andiko hili. Mwanzo 30:22. Kabla hapo naomba nisome hili andiko ambalo nimeshalipata. Hili hapa, Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 nasema, maana ahadi zote za Mungu zilizo katika yeye ni ndio. Ahadi ya Mungu ni ndio. Hakuna ahadi ambayo ni hapana. Ukienda wakati unafungua hilo andiko, ukienda Zaburi 138 mstari wa pili unasema hivi, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Yaani ahadi za Mungu ni kuu na zinaheshimika, zimetukuzwa na Mungu kuliko. Yaani ukisema Mungu, mimi ninaamini kwa kuwa nimeingia kwenye ukoo huu wa Ibrahimu, ninaamini mimi kuwa mtu mkuu katika nchi hii, naamini kuwa na watoto wasomi, Ninaamini kuinuka, kupanuka na kuenea. Mbingu zinasikia na zinafanya. Sijui naeleweka vizuri? Wanaume wenzangu, mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Nimewahi kuambia mimi mwenzenu kwetu niliona mambo sio mambo, hakuna aliyeona mlango wa university, nikaondoa hiyo laana kwenye ukoo. Nikaondoa hiyo laana na nikamwambia Mungu, kwanza sitaki kusoma university ya Tanzania, nataka kusoma nje. Na nimekwenda na Mungu akaandaa mtu huko wa kunisomesha miaka yote mitatu. Wa kwanza nilipia miaka mitatu, mtu amenilipia. Mungu anaweza, ni Mungu wa wote wenye mwili, sio Mungu wa Watanzania, ni Mungu wa wote wenye mwili. Wala yeye sio mgogo wala Mnyakyusa kama wewe ulivyo. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Tuko pamoja? Yaani naomba unaposomesha watoto, somesha watu wakuu. Mnanisikia kina mama? Yaani mwambie Mungu, uzao wa tumbo langu ni uzao wa heshima, uzao wa utambulisho, uzao uliobeba hatima, uzao wa kukupa Mungu sifa. Na kwambia inakuwa. Niliwahi kuambia hapa kwamba Wamarekani, mtoto mdogo akizaliwa anaambiwa, akianza kupata kitu anaambia, wewe usijione mnyonge, wewe ni mtoto wa taifa kubwa lenye nguvu, lenye watu wenye akili, lenye pesa yenye nguvu, lenye viongozi bora, lenye amri duniani. Anaambiwa hivyo na anakuwa hivyo. Ndio maana wakija huko wanatuona si wote inferiority, wanatuona si ndo bure kabisa, lakini hawajui kama sisi ni watu wa maana kuliko wao. Maanake wao ndo wajinga na wapumbavu. Eti wanaoana wanaume kwa wanaume, wana akili hao? Hawana akili kabisa. Yaani hapa matope matupu, hamna kitu. Sasa watoto wavike hiyo. Naomba ulisome hilo andiko. Mwanzo 22, Mwanzo 30:22 nafikiri.
Mwanzo 30:22.
Ehe.
Mungu akamkumbuka Rahel. Mungu akamsikia akamfungua tumbo. Akapata mimba, akazaa mwana, akasema, Mungu ameondoa aibu yangu. Akamwita jina lake Yusufu.
Ehe. Hebu ishi hapo hapo mtumishi wa Bwana. Hebu niambie, kwa nini akamuita Yusufu ni ondoleo la aibu? Na ni kweli aibu iliondoka kwa taifa zima, na tumbo lake lilikuwa limefungwa. Mungu akamkumbuka. Hebu mwambie Mungu nikumbuke.
Mungu nikumbuke.
Hebu sema kwa maanisho, Mungu nikumbuke, niondolee aibu.
Mungu nikumbuke. Niondolee aibu.
Unajua aibu ni kama vazi. Yaani aibu ni kama vazi. Labda ninyi hamtembei sana. Unatembea kama si watumishi, unafika mahali alafu inakuja familia ya watu wanne, alafu wote wana shida aina moja. Unasikia machozi, unayeyuka. Kwambia sisi wote tumezalia nyumbani, hakuna aliyewahi kuishi na mwanaume. Huyu amejitahidi, amekaa miaka kadhaa. Kuja kutafiti, nikauliza ilikuwaje? Nikauliza tu baada ya kusikia kitu fulani. Nikamwambia bibi yenu yuko wapi? Sasa bibi yuko na ninyi tunakaa kwake. Bibi akaitwa. Bibi, vipi hawa watoto? Uliwahi kusema nini juu hawa watoto? Ah, ilikuwa ni mzaha tu, nilisema.